Mgombea urais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF kutokea Zanzibar, Ally Saleh ametoa malalamiko kuhusiana na uchaguzi mkuu wa shirikisho hilo uliopangwa kufanyika tarehe 7 Agosti mwaka 2021 mkoani Tanga. Malalamiko yake yanahusu utaratibu wa uendeshaji wa uchaguzi huo na kanuni za uchaguzi wenyewe kwa upande mmoja, na katiba ya TFF kama chombo kinachotarajiwa kusimamia mchezo wa soka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande mwingine. Kwanza, alisema kuwa zoezi la uchukuaji fomu, urejeshaji na utafutaji wa udhamini lilifanyika ndani ya kipindi kifupi cha siku 4 ambazo hazikutosha kukamilisha taratibu za kisheria za mgombea kupata wadhamini. Hii ni kwa sababu ili mtu adhaminiwe kulihitajika kufanyika vikao vya kamati tendaji za mkoa, vilabu na vyama washirika wa TFF. Kipindi cha siku 4 kilichoanza tarehe 8 hadi 12 Juni hakikutosha kuitishwa kwa vikao hivyo kwa mujibu wa katiba za vyama hivyo. Kulihitajika pia fedha na muda wa kuitisha vikao husika ili kupata endorsement ya uhalali. Kama wapo wagombea waliopata udhamini ama endorsement kwa kimombo, basi kamati hizo zilikaa kabla ya mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu kuanza na au hazikukutana, na hivyo udhamini wote uliofanyika ni kinyume na taratibu. Aidha, kipindi cha siku 4 anasema kuwa hakikuzingatia uzito wa uchaguzi wa kitaifa wa TFF na ukubwa wa nchi. Katika uchaguzi huu, mgombea alipaswa kupata wadhamini watano kutoka vyama vya mikoa au vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara ama vyama washirika. Utaratibu ni kwamba kila chama husika kilipewa haki ya kudhamini mgombea mmoja. Kanuni hii kwa mujibu wa Ally Saleh haikuweka ukomo wa idadi ya wadhamini, jambo ambalo limetumiwa vibaya na baadhi ya wagombea waliopata udhamini kinyume na taratibu kukomba wadhamini wengi na au kushawishi wagombea wengine wasidhaminiwe. Vile vile kanuni imeweka masharti ya kuwapo kwa wadhamini watano kwa kila mgombea bila kujali idadi ya wagombea wanaoweza kujitokeza katika uchaguzi huo. Kwa mfano, anaendelea kusema Ally Saleh kwamba katika nafasi ya urais wagombea waliojitokeza walikuwa 10 huku endorsement zikiwa 49, ambapo maana yake ni kwamba hata kama taratibu zote zingekuwa ziko sawa, bado mgombea mmoja asingeweza kupata idadi kamili ya wadhamini. Kwa wagombea 10 waliojitokeza kwenye nafasi ya urais walihitajika wadhamini 50, na hapa kama kila mgombea angeishia kudhaminiwa na vyama vitano, basi bado mgombea mmoja angekosa wadhamini wa kutosha. Hilo la kwanza. La pili, anasema kwamba katiba ya sasa ya TFF inavitambua vilabu vya ligi kuu kuwa ni 16, lakini vilabu ambavyo ni wanachama wa TFF mpaka leo hii ni 18. Kwa mantiki hii, vilabu viwili havikuwa na haki ya kudhamini mgombea yoyote. Hata kama tukisema vilabu ni 18 wakati uchaguzi unafanyika, kuna mgombea au wagombea watakaochaguliwa wakiwa wamedhaminiwa na klabu ambazo zitakuwa tayari zimeshuka daraja na hivyo kupoteza sifa za kuwa mwanachama wa TFF. Tatu, kwa mujibu wa shirikisho la mpira wa miguu ulimwenguni FIFA, Tanzania ni taifa moja, lakini katiba ya TFF inasema wanaotakiwa kudhamini ni vyama na vilabu vya Tanzania bara, jambo ambalo limeninyima mimi ninayetokea Zanzibar, yani Ally Saleh, fursa ya kudhaminiwa na vyama vya mpira wa miguu vya Zanzibar. Kwa msingi huo, mchakato huu wote umenibagua mimi ambaye ni Mtanzania ninayeishi Zanzibar, kinyume na kifungu cha 4 cha katiba ya TFF kinachopiga marufuku ubaguzi wa aina yoyote. Sasa kufuatia malalamiko hayo, Ally Saleh ameandika barua kwa msajili akimtaka yafuatayo. Kwamba Tanzania ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotokana na pande mbili zilizoungana, Tanganyika na Zanzibar. Hivyo basi matumizi ya neno Tanzania kwenye uendeshaji wa jambo lolote linapaswa liwakilishe taswira ya kweli ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuakisi pande zilizoungana. Ibara ya pili ya katiba ya TFF pamoja na mambo mengine inazungumzia malengo yake kuwa ni kusimamia na kukuza maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania nzima, Zanzibar ikiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano. Lakini uchaguzi huu haukushirikisha Zanzibar kama sehemu ya Tanzania. Kwa maana hiyo, imewanyima Zanzibar nafasi ya kushiriki kwa njia ya vilabu ama vyama vya mpira wa mtu mmoja mmoja. Kwa muktadha huu, ninaomba yafuatayo. Ally Saleh anaomba, anasema la kwanza, Usitishe matumizi ya katiba ya TFF ili shirikisho hilo lifanye marekebisho ya katiba na kasoro zilizojitokeza kabla ya kwenda kwenye uchaguzi wake uliopangwa kufanyika Tanga tarehe 7 Agosti mwaka huu. Pili, usimamishe uchaguzi mkuu wa TFF ili kutoa nafasi ya majadiliano kuhusiana na hatima ya Zanzibar katika wanachama wake wa FIFA na shirikisho la kandanda la Afrika, yani CAF. Ujipe nafasi ya kupitia katiba ya TFF ambayo mabadiliko yake yalisajiliwa ofisini kwako Julai 29 mwaka jana na yanakinzana na kanuni za msajili wa vyama kwa kuwa mabadiliko hayo yalikuwa yanalenga kuwanufaisha wachache. 4, uelekeze TFF kufanyia mapitio katiba yake ili iweze kukidhi dhima ya kuliwakilisha jina la Tanzania ambalo lina pande mbili kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amemalizia Ally Saleh akisema ni matumaini yake kuwa msajili atayafanyia kazi kwa haraka malalamiko na hoja alizowasilisha ili haki iweze kutendeka.